Kikubwa sana Dodoma, kwa sababu changamoto ya mimba za utotoni kila mtu anajua, madhara ya mimba za utotoni kila mtu anajua, lakini Doyodo wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya kutoa elimu kwa jamii yetu, kwa wanafunzi, kukemea masuala ya mimba za utotoni. Kwa hiyo Doyodo, hongereni sana sana sana. Lakini nimefurahishwa na taarifa ya Doyodo, wamezungumzia hapa mafanikio ambayo wamepata kwa zile shule ambazo wamekuwa wakizifanyia kazi, tumepunguza idadi ya mimba za utotoni. Hongereni sana Doyodo, kwa sababu tunaamini kama shule kweli ilikuwa na tatizo la mimba za utotoni, lakini baada ya elimu kutolewa, elimu ambayo inaongozwa na Doyodo, lakini baadaye tumepata matokeo chanya kwa kupunguza au kuondosha kabisa lile tatizo la mimba za utotoni. Kwa kweli tunastahili pongezi na inatakiwa iwe taasisi moja ya kuigwa sana. Lakini kwenye taarifa ya Doyodo wamezungumzia uhaba au kukosekana sana kwa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana. Hiyo ni changamoto kubwa inajulikana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana, hapa kuna organization ambazo ziko zitilie mkazo sana suala la afya ya uzazi. Vijana wetu kule mashuleni wengi wanafanya mambo mengi yasiyopendeza kwa sababu tu hawaelewi umuhimu wa afya ya uzazi. Lakini pia kwenye afya ya uzazi kuna masuala ya lishe. Lishe ni kipengele kikubwa sana kwenye makuzi ya mtoto wa kike, lakini hata kwa kijana, hata wa kike au wa kiume. Lakini watu wengi sana tumejisahau kutoa elimu ya lishe kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe pia kupitia kikao hichi, asasi ambazo ziko hapa, walimu ambao mko hapa, maafisa maendeleo ya jamii mko hapa, tuzungumzie suala la lishe kwenye maeneo yetu. Endapo lishe itapewa kipaumbele kwa wazazi, kwa jamii, ikafanya vizuri kuanzia kwa watoto wadogo, tuna imani tutakuwa na vijana, tutakuwa na taifa ambalo linajitambua. Uwepo wa lishe nzuri kwenye jamii yetu utaondosha matatizo mengi ya baadaye, kwa sababu tunaamini mtoto mdogo akipata lishe akianzia utotoni, lazima IQ yake baadaye itakuwa kubwa. Kwa hiyo tutakuwa na vijana ambao wanajitambua, vijana ambao wana IQ kubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo niwasisitize sana, pamoja na kutoa elimu ya madhara ya mimba za utotoni, lakini tusiache kueleza jamii umuhimu wa masuala ya lishe, lakini masuala pia mazima ya afya ya uzazi. Lakini kama vijana pia, changamoto ambayo sasa hizi inaonekana, kuna tatizo kubwa ambalo nafikiri limeacha kuzungumzwa, ni tatizo la madhara ya ukimwi. Ukimwi ulikuwa muda mrefu, sasa hivi kila mtu anajua namna ya kujikinga na ukimwi, lakini tuna changamoto kubwa kwa vijana umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Maambukizi mapya yanaonyesha hicho. Vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 ndio vijana ambao sasa hizi wanaongoza kwa maambukizi mapya. Sasa taasisi ambazo ziko hapa zote mmejitahidi kueleza jinsi ambavyo mnafanya kazi na vijana. Niwaombe pia mkazungumze masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama kijana anaanza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi akiwa na miaka 15, you can imagine tunatengeneza taifa la aina gani? Kwa sababu tunajua maambukizi ya ukimwi, changamoto kubwa ni magonjwa nyemelezi, magonjwa mara kwa mara. Na sisi tunategemea vijana ndio taifa la leo, sio kama miaka ya nyuma ambapo tulikuwa tunazungumza vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo tunategemea vijana ambao tuko nao ni vijana ambao wana afya bora, afya imara kwenye kulijenga taifa letu. Sasa tukazungumze changamoto ya ukimwi. Tumekuwa tunajisahau sana kuzungumzia ukimwi, tukiona ni kitu ambacho labda kila mtu anaelewa madhara, anaelewa jinsi ya kujikinga, anaelewa jinsi ya kuishi na mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, lakini kumbe tunasahau kuwa hawa vijana wakati ya miaka 15 mpaka 24 wengi wao wamesahau madhara ya ukimwi. Kuna vitu ambavyo vijana sasa hivi wanahangaika wanaviangalia, kujikinga labda na mimba, sio na vitu gani, lakini kwenye ukimwi huku wamesahau. Kwa hiyo niwakumbushe kupitia mkutano huu tukaizungumze changamoto ya maambukizi mapya ya ukimwi kwenye jamii zetu, lakini kwenye zile shule ambazo tumekuwa tukifanya awareness ya mambo mbalimbali. Lakini pia kupitia kikao hichi nilikuwa nataka pia niwakumbushe vijana kujitambua. Vijana tukijitambua au vijana mkijitambua, tutakuwa na vijana wazuri ambao ni wazalendo, jambo la kwanza, lakini vijana ambao wako na chachu ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Sasa hivi Dodoma kuna fursa nyingi na nyinyi vijana mnatambua, lakini sijajua vijana mmejipanga vipi kuhakikisha zile fursa mnazitumia. Mwisho wa siku Maendeleo ya Dodoma yatakuja kuletwa na vijana kutoka mikoa mingine. Mnaona serikali ambapo wanafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kundi la vijana linatafutiwa ufumbuzi wa matatizo mengi ambayo yalikuwa yanawakabili. Ufumbuzi wa kwanza ambao serikali imekuwa ikiutoa ni kutoa elimu bure kwa wanafunzi. Wanafunzi si kundi la vijana? Kwa hiyo sasa hivi kuna elimu bure. Vijana wengi walikuwa wanakosa elimu kwa sababu ya gharama za ada. Mimi nikiwa form 4 nakumbuka ada ilikuwa, nakumbuka tukiwa form 1 mpaka form 3 ada ilikuwa 8,000. Lakini tulipoingia form 4 ada ilipanda mpaka 15,000. Vijana wengi hawakuja shule. Lakini sasa hizi serikali ya awamu ya 5 imetoa gharama za ada kabisa. Mtoto anaenda shule kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 anamaliza bila kulipa ada yoyote. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana za serikali kuhakikisha kundi la vijana linafikia malengo yake. Kwa hiyo lazima tuhakikishe vijana wanasoma. Lakini sio kusoma tu, wawe na malengo. Kwa sababu changamoto ambayo tunaipata, vijana, mtu anaenda shule, awe wa kike awe wa kiume, hana malengo, hajui baada ya elimu yake anataka kuwa nani. Ndio maana unasikia kesi zingine wanasema tunapata mimba kwa sababu labda umbali wa shule. Umbali sio changamoto, kutoka kata moja kwenda kata nyingine au kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine kupata shule wala sio changamoto. Tunasingizia sana vijana wa bodaboda. Lakini kikubwa ambacho mimi nakiona changamoto ni vijana wenyewe kutojitambua. Vijana kama unajitambua, una malengo yako kichwani, huo umbali sio tatizo kabisa. Mimi huwa natoa mfano wangu mara kwa mara. Nimesoma sekondari nikitokea Tabora. Kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam nasafiri kwa basi, unakaa siku mbili pale Rufiji. Dar es Salaam mpaka Tabora siku mbili kwa treni, lakini mbona nimefanikiwa. Huko njiani hakuwa na wanaume ambao wanatongoza mabinti. Kikubwa nilikuwa najitambua. Napoondoka nyumbani mzazi ananihusia kabisa. Kuna mimba, kuna ukimwi, siwezi kuongozana nawe mpaka shule. Najua una safari ndefu, lakini jiamini, jitambue, uwe na malengo yako. Ndio kitu ambacho sisi kama taasisi, kama walimu, kama wataalamu wa maendeleo ya jamii tunatakiwa tuieleze jamii, vijana waweze kujitambua. Ukijitambua, ukiwa na malengo yako, hivi vitu vingine ni vidogo sana. Yaani lazima utakuwa unatoa sababu za kwa nini hutaki kujiingiza kwenye mahusiano, kwa sababu unajua ukijiingiza kwenye mahusiano hayo yatakatisha malengo yako. Kwa hiyo niwaombe tuhakikishe tunatoa elimu ya kujitambua kwa vijana wetu. Lakini kingine ambacho serikali pia imekuwa imesaidia kundi la vijana. Vijana wengi tulikuwa na changamoto ya mitaji, lakini kupitia Bunge imepitishwa sheria rasmi, kila mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana halmashauri zetu ina 4% ya mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo kwa kundi la vijana. Hizo fursa zipo, zinatolewa, vijana tupo, tuko na changamoto ya mitaji, basi tutumie fursa hizo tuhakikishe kuwa tunakuwa kwenye vikundi ili tuweze kunufaika na hizo 4% za mikopo. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Watu walikuwa wana idea nzuri za kufanya biashara, za kuanzisha miradi, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni nini jamani? Mitaji. Sasa serikali imetoa 4% ya mapato ya ndani ya halmashauri zote nchini kwa ajili ya makundi ya vijana. Niwaombe sana tutumie fursa hiyo ili vijana tuweze kujiajiri. Lakini kitu kikubwa ambacho pia serikali, kingine ambacho serikali imekifanya ni kuweka sheria maalum kwenye manunuzi ya umma. 30% ya manunuzi ya taasisi yote ya umma zimeelekezwa kufanya manunuzi kwenye miradi ya vijana. 30% sio ndogo. Kwenye 100% ukichukua 30% ya manunuzi kwa mfano ya halmashauri ya jiji la Dodoma ni hela nyingi sana. Lakini serikali imeamua kwa makusudi ili kuliweka vizuri kundi la vijana. Walikuwa na shida ya mitaji, serikali imetoa 4% za mikopo. Walikuwa na changamoto ya masoko, serikali imetoa 30% kwenye manunuzi ya umma yakafanyike kwenye makundi ya vijana. Sijui kama vijana hizo mlikuwa na taarifa hizo. Kwa hiyo niwaombe sana, hizi taarifa zipo, sheria imepita, mkazieneze, vijana wafanye biashara ambazo wanaweza wakapata masoko kwenye taasisi za umma. Tena hii imekuwa ni kubwa zaidi. Zile 4% zilikuwa kwa ajili ya halmashauri, lakini hizi 30% ni taasisi zote za umma, zote ambazo zinawajibika kwa serikali. Manunuzi yake ya umma yote yanatakiwa yakafanywe kwenye makundi ya vijana, vijana, walemavu na wanawake, kwenye makundi maalum. Kwa hiyo sasa hapo ni ushauri. Na mimi ninavyoona kwenye makundi haya maalum, kundi ambalo linatakiwa kweli likimbizane na hizo fursa ni kundi la vijana. Naamini vijana kwa nguvu zao, kwa umri wao hawazidi kundi la wanawake, si ndio jamani? Vijana oye!
Vijana safi. Kwa hiyo kwenye hizo 30% mimi na uhakika vijana hapo mtakimbilia 20%, 10 zile mtawachia walemavu, mtawachia na wanawake. Kwa hiyo niwaombe mkaeleze hilo kwa vijana wengine, waache kukaa mitaani, waanzishe vikundi, wanufaike na 4% za mapato ya ndani kwa maana ya kuanza sasa miradi, lakini masoko hivyo hizo biashara ambazo wanazifanya yatapatikana kupitia hizo sheria ambazo serikali imekuwa kila siku iki.